Linalopatikana ndani ya Lailatul Qadri, anasema mwenye kusema, man qamaha, mwenye kusimama katika Lailatul Qadri, imanan, akasimama kwa imani ya Allah, kwa mafunzo aliyoyapokea kutoka kwa mtume wa Allah, wahtisaban, akatarajia kuwa ni katika amali zake njema, anatarajia apate radhi za Mola wake. Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi, huyo mtu anasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Aghalabia wanawazuoni huzungumza yale madhambi madogo madogo, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna ubaguzi kwake, anaweza akasamehe pia na madhambi makubwa makubwa. Na yeye ametushajiisha tujitahidi sana katika maisha yetu ya dunia kuyaepuka yale madhambi makubwa makubwa. Bila shaka tunakumbuka wanadarsa tulisoma akbarul kabair, kayarejee madhambi makubwa kule, alafu ujitahidi kuyaepuka, kwa sababu Allah ametoa ahadi, intajitanibu kabaira ma tunhauna anhu, kama mtajitahidi kuyaepuka madhambi makubwa mnayokatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, tutawasamehe yale madhambi madogo madogo. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhana, kwa fadhila za mwezi wa Ramadhani, kwa fadhila la kumi la mwisho, kwa fadhila ya kusimama katika Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu anaweza akakusamehe madhambi yote yatakavyokuwa. Mungu anao uwezo huo, wala hajali kabisa. Tuitafute Lailatul Qadri ili tupate msamaha wa Allah. Katika hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, anasema qala Rasulullahi, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, huyu mtu anasamehewa madhambi yaliyotangulia. Hapo tutakuwa tumefikia katika yale fadhail yaliyozungumzwa katika Lailatul Qadri. Tunakwenda kipengele cha pili. Thanian, kipengele cha pili, wajhu tasmiyatiha bilailatil qadri. Kwa nini usiku huu ukaitwa Lailatul Qadri? Kwa nini ukaitwa hivyo Lailatul Qadri? Kwa nini uitwe Lailatul Qadri? Wajhu tasmiyatiha bilailatil qadri. Qala Alhafidh Ibn Hajari, Alhafidh anasema rahmatullah, wakhtalafa au wakhtulifa fil muradi, pamekhitalifianwa baina ya wanawazuoni katika makusudio alladhi ambayo udhifati ilaihi laila, uliodhifiwa juu yake ule usiku. Usiku umedhifiwa katika kadiri, Lailatul Qadri. Kwa nini usiku udhifiwe katika hili neno kadiri? Anasema Ibn Hajar hapa wanawazuoni wametofautiana, ziko kauli nyingi sana. Tayib, faqila, kuna kauli inasema almuradu bihi ta'dhim, pamekusudiwa hili neno kadiri kwamba ni usiku mtukufu sana, usiku wa cheo sana, usiku wa kiwango cha peke yake. Almuradu bihi at-ta'dhim ka qaulihi ta'ala, kama kauli ya Mwenyezi Mungu anasema subhana, wama qadarullaha, wale makafiri walipomfananisha Allah na masanamu hawakumpa heshima Allah haqa qadrihi, anayostahiki kuheshimiwa. Kwa hivyo Lailatul Qadri ni usiku mtukufu, ni usiku wa heshima, ni usiku unaopaswa kutukuzwa na kuheshimiwa. Kwa ushahidi wama qadarullaha haqa qadrihi, almaana annaha dhatu qadrin, ni usiku wenye utukufu sana. Linuzuli lqurani fiha, Kwa sababu ndani yake kumeteremshwa Qur'ani, au lima yaqa'u fiha, au kwa yale yanayotokea katika usiku huu, min nuzuli lmalaika, umekuwa mtukufu ima kwa kuteremshwa Qur'ani au kwa kuteremka malaika, au lima yanzilu fiha min albaraka, au ni kwa sababu usiku huu ndani yake zinateremka baraka, warahma, zinateremka rahma, walmaghfira, unateremka msamaha. Kwa hivyo imeitwa Lailatul Qadr lianna fiha nuzulul baraka wa lianna fiha nuzulur rahma wa lianna fiha almaghfira. Tunafahamiana eh? Tayib, mtu yoyote mwenye ufahamu na akili timamu anayetaka kujisogeza kwa Mola wake hawezi kusikia kheri kama hizi, hawezi kusikia neema kama hizi, hawezi kusikia habari njema kama hizi, alafu akadharau huyo mtu asiufanyie kazi Lailatul Qadri, isipokuwa mtu huyo atakuwa hamna kitu, atakuwa pole. Kama kweli unataka fadhila za Mwenyezi Mungu, na Mungu anakwambia fadhila zangu ziko hapa, rehma zangu ziko hapa, maghfira yangu yako hapa, alafu wewe ukawa unakoroma, itakuwa wewe ni bado mtu usiyejitambua. Itakuwa hiyo ni hasara, hiyo ni aibu. Na tusisitize kwamba huko kusimama kwetu Lailatul Qadri isiwe sisi peke yetu, tuna wenza wetu ndani ya majumba yetu. Mama Aisha anatuambia ilikuwa linapoingia kumi la mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa shadda miizara, anapania, sio peke yake tu anapania, wa aiqadha ahla, anawaamsha na watu wake, hakuna kulala. Hapa sasa hivi kutafuta mtoto kwanza tunaweka pembeni kwanza kutafuta mtoto, tunatafuta pepo kwanza. Tumefahamiana? Tunatafuta pepo kwanza, mtoto tushatafuta, wengine tumepata, na tukija kumtafuta baada ya Lailatul Qadri atakuwa mtoto anayetoka kwa baba aliyebarikiwa, bila shaka na baba mtoto mwenyewe atakuwa na yeye mabruk. Tunafahamiana? Tayib, tunaambiwa hivyo na wanawazuoni min albarakati warahmati walmaghfira, au anna alladhi yuhyiha, ama yule anayeuhoisha usiku huu. Tafsiri nyingine, anayeuhoisha usiku huu, yasiru dha qadrin, anakuwa mwenye daraja tukufu. Lailatul Qadri, usiku wa cheo, usiku wa baraka. Yule atakayesimama kufanya ibada siku hiyo anakuwa mtu wa daraja kubwa, anakuwa mtu wa cheo kikubwa, anakuwa mtu wa thamani kubwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kulinganisha na watu wengine waliokoroma siku hiyo. Sawa? Tayib, hayo yote ni katika jumla ya hilo neno qadri. Waqila Lailatul Qadri maana yake nini? Maana yake atadhiiqu, hii ni siku iliyofinyika. Hii Lailatul Qadri, ili neno qadri maana yake atadhiiqu, ni siku ambayo imefinywa. Maana yake nini? Kakaulihi taala, waman qudira alaihi rizquhu, na yule mtu ambaye amefinyiwa, amefanyiwa kidogo riziki zake. Anazungumzia wajibu wa kumhudumia mke, faliyunfiq mimma atahu Allah, sawa, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi waman qudira alaihi rizquhu faliyunfiq mimma atahu Allah. Tumefahamiana? Kwa hivyo neno hili qadri linaweza likawa kwa maana ya atadhiiqu. Tadhiiqu Imekuja katika aya hiyo. Wa maana tadhiyiqu fiha, maana ya tadhiyiqi katika Lailatul Qadri, ikhfauha anil ilmi, maana yake imedhikishwa hii, imefinywa hii, imefichwa hii, watu hawaijui. Ndiyo tadhiyiqi yenyewe, haikuachiwa hiyo, watu wakakoroma wakaingoja hiyo siku ya Lailatul Qadri, imefichwa, imefanyiwa tadhiyiq. Tumefahamiana? Ndiyo maana yake hiyo, ikhfauha anil ilmi bitaayiniha, haikuainishwa na kubainishwa. Au lianna al-ardha, au maana hii Lailatul Qadri, neno qadri maana yake ni ardhi, tadhiqu fiha, huwa inafinyika ardhi siku hii, anil malaika, kutokana na uwingi wa malaika, mpaka ardhi inakuwa imefinyika, kwa sababu wanakuja malaika wengi. Mahama kana, vyovyote itakavyokuwa Lailatul Qadri. Sawa. Waqila alqadru huna bimaana alqadari, qadri bimaana alqadari, kwa maana ya qadar, alladhi huwa muakha alqadau, ni mahala pa kuchukuliwa maamuzi. Tadhiqu fi na walmaana annahu, maana yake ni kwamba yuqaddaru fiha ahkamu tilka sana, panakadiriwa hukumu za mwaka huo, liqaulihi taala wa fiha yufraqu kullu amrin hakim. Thalithan, jambo la tatu, ukiacha lile la kwanza la fadhila, jambo la pili, kwa nini imeitwa Lailatul Qadri? Imeitwa Lailatul Qadri kwa hayo waliotuambia wanawazuoni. Thalithan, jambo la tatu, istihbabu tahari, usunna wa kuitafuta Lailatul Qadri, kuitafuta Lailatul Qadri, wal ijtihadi, na kujitahidi na kujipinda mtu, fil ashril awakhir, katika kumi la mwisho. Hili jambo la tatu, kwamba Muislamu kumi hili ajipinde, ajitahidi, amuombe Allah ampe taufiki Lailatul Qadri na yeye aidiriki. Ana Aisha anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume amesema taharrau Lailatul Qadri fil witri min al ashri al awakhir min Ramadhan, itafuteni Lailatul Qadri katika lile kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Anasema hivyo. Wakana sallallahu, alikuwa Bwana Mtume yajitahidu fil ashri al awakhir, alikuwa anajitahidi katika kumi la mwisho min Ramadhan. Fa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiyyu, alikuwa Mtume sallam idha dakhala al-ashru shadda miizarahu wa ahya lailahu wa aiqadha ahlahu. Walmaqsudu biqaulihi shadda miizara, madhumuni ya tamko hili aijtahada fil ibada, anajitahidi kufanya ibada. Sawa. Wa azli nisai, na kuwaepuka wanawake. Wa ahya lailahu, akauhuisha usiku wake. Ai sahirahu, akaukesha usiku wake bitaa. Wa aiqadha ahlahu, akawaamsha watu wake, ai lisalati, kwa ajili ya swala. Fardhan, inaweza ikafika kumi hili la Lailatul Qadri wenye nyumba wakawa wana dharura, hawawezi kuswali. Tumetangulia kusema ndani ya Lailatul Qadri hapafanywe ibada moja. Ibada iliyo haramu kwa wenzetu wanapokuwa katika dharura ni ibada ya swala, tilawatul Quran, hizo ndiyo ibada zilizoharamishwa kwao. Lakini adhkar, salatu ala nabii, Tasbihati mbalimbali hizi hakuna tatizo lolote, isipokuwa kuna akina mama wanapokuwa katika dharura hii wakataka kuleta hizo adhkari zao, huenda kutia udhu. Mwambie ni haramu kutia udhu kwa mwanamke ambaye yuko katika dharura yake. Yeye tu astanji kama kawaida, akae alete adhkari, kwa sababu adhkari hazihitaji kuwa na udhu. Mtume sallama kwa hadithi ya mama Aisha anatuambia, kana Rasulullah sallama yadhkurullaha, anamdhukuru Mwenyezi Mungu fi kulli ahyanihi, katika nyakati zake zote, katika mida yake yote. Hakukuwa tena anangojea mpaka ende akachukue udhu. Tumefahamiana? Lakini tuwambie ni haramu kwa mtu akiwa na dharura alafu kwenda kutia nia ya kutia udhu. Tumefahamiana? Haiwezekani.